Waziri ambaye pia ni dada wetu kutoka Nyandarua. Akishamaliza atamkaribisha the leader of majority, alafu endelee na hiyo itifaki nyingine. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kwenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Professor Kithure Kindiki, Moderator, the clergy, elders, Majority Leader, Governor, Members of Parliament na waombolezi wenzangu, leo ni siku ya huzuni, lakini pia ni siku ya kishujaa. Mimi nikisimama hapa ninawakilisha wenzangu ambao tunafanya kazi nao katika baraza la mawaziri, my fellow cabinet secretaries. Wengi wao waliweza kuhudhuria ibada pale nyumbani Ol Kalou, na wengine walitembelea familia ya Honorable Kiaraho, na pia tuliona PSS walikuwa hapo. Na leo nimeleta apology ya PS wetu Engineer Joseph Mbugua ambaye ametoka kule Nyandarua, angependa kuja leo lakini alikuwa na kazi iliyompeleka nje ya hapa Nairobi. Pia kabla sijasema neno moja ama mawili, ningetambua wafanyikazi wa serikali. Nimeona tuko na board members, tuko na CEOs, tuko na chairman. Pahali wako, ningesema wasimame tuwatambue kwa sababu wako hapa leo. Asanteni na Mungu awabariki. Tumekuwa na ibada kadhaa tangu tumpoteze mjumbe wetu na tumeweza kupatiana rambirambi zetu. Kwa hivyo leo nitakuwa mchache sana wa maneno, nitasema mawili ama matatu. La kwanza ni kuheshimu maisha ya Honorable Kiaraho. Kwangu mimi nilimjua Honorable Kiaraho kwa njia kadhaa. Nilikuwa mmoja wa watu wa Nyandarua na tulikuwa tunaongea mara nyingi. Pia tulikuwa wazazi katika shule moja, watoto wetu wakiwa wachanga miaka mingi iliyopita. Tulikuwa wa kanisa moja PCEA St. Andrews, na pia mke wake dada yangu Jackie Kiaraho ni elder, is my co-elder in session. And so I stand here having lost an individual who has impacted my life and the life of my family, and we really honor everything we learned from Kiaraho. Ili niweze kuwaambia vile Kiaraho alikuwa anafanya kazi. Alikuwa anataka kila mtu afanye kazi yake kwa bidii and to hold to very, very high standards of work. Siku moja Mheshimiwa Kiaraho alinipigia simu. Alikuwa anataka kujua jambo alilokuwa amenituma, jambo la University ya Nyandarua. Aliponipigia simu, nikaona sijaongea na waziri mwenzangu wa elimu, na kwa hivyo sikuwa na hizo details kwa mikono yangu. Nikamwambia, Mheshimiwa Kiaraho, nipatie dakika 5, I call you back. Haraka haraka nikapigia waziri wa elimu, akanipatia yale mashauri. Ndiyo nikapigia Bwana Kiaraho, nikampatia majibu ya yale alikuwa anataka. Kwa sababu singeweza kuongea na yeye Kabla sijakuwa na zile details zile alikuwa ameniuliza. Ya pili ni kusema ya kwamba Kiaraho aliguza maisha ya watu wengi na kifo chake kimetuonyesha kwamba maisha hapa duniani ni mafupi, maisha ni dhaifu, muda wetu hapa hatuna milele. Zile siku Mungu ametupatia, tuombe Mungu mwenyewe atupatie tunda la Roho Mtakatifu. Na nilipokuwa nikisoma Wagalatia chapter 5 verse 22 and 23, tunda la Roho Mtakatifu ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, ni utu mwema, ni fadhili, uaminifu, upole na kiasi ama self control. Na nikisimama hapa nitasema Honorable Kiaraho alikuwa amepewa tunda la Roho Mtakatifu, na Mwenyezi Mungu aendelee kutupatia sisi wote wa Kenya na watu wa Nyandarua ili tutilie maanani zile siku tuko nazo hapa duniani. Ningependa kumpongeza rais wetu President William Samoei Ruto na Deputy President kwa sababu wameonyesha upendo mkubwa. Wameonyesha upendo mkubwa kwa familia ya Kiaraho, kwa watu wa Ol Kalou, watu wa Nyandarua, na tunasema Mungu aendelee kuwapatia hekima, kuwapatia wema, amani, ili waongoze nchi yetu na tufike pale ndoto yao na pale Mungu anataka nchi yetu ifike. Kwa hivyo Mungu awabariki. Wakati huu nitamwalika, unajua tangu tupoteze Honorable Kiaraho, tumeona mashujaa wengi wa kila mahali. Kuna shujaa ya timu Kiaraho, kuna mashujaa ya familia. Kwangu mimi majority leader, kuangalia Wednesday nikamuweka shujaa wangu. Karibu sana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Majority Leader in the Parliament of Kenya.
Asante, asante waziri. Mama